Saidi. Wakulima wa zao la korosho wilaya Mtwara wamelalamikia ugumu wa upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima wa korosho unaosababisha zao hilo kuendelea kudumaa, hali inayorudisha nyuma jitihada za wakulima kuendelea kulima zao hilo. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Mama Anna Abdalla aliyefika katika kata ya Tangazo kuangalia upandaji wa miche bora ya kisasa ya mikorosho, wakulima hao wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaouza bei kubwa pembejeo za wakulima wa korosho. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Korosho ni zao kuu linalolimwa sana katika mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara, lakini wakulima wake wamekuwa wakikumbana na changamoto ya upatikanaji wa pembejeo kila msimu wa kulima zao hilo unapofika. Wakulima wa zao la korosho kutoka kata ya Tangazo wilaya ya Mtwara wametoa malalamiko yao mbele ya mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Mama Anna Abdalla aliyefika katika kata hiyo kuangalia upandaji wa miche bora ya kisasa ya mikorosho iliyopandwa na kikundi cha nguvu kazi cha Tangazo.
Zao hili tatizo kubwa linalosumbua na mpaka tunavutana vutana ni kwa sababu ya upatikanaji wa pembejeo unakuwa mgumu zaidi kiasi cha kwamba wale wenye uwezo wa chini wanakwenda wakakata tamaa. Kwa hiyo tunakiomba chombo hiki ilivyotia nguvu katika kupanda mikorosho mipya, kwa hiyo naomba nacho kitie nguvu katika upatikanaji wa pembejeo ili hata yule aliyekaa pale ambaye alisema korosho si chochote, basi avutike kutokana na hali ile, kwa sababu pembejeo zikipatikana vizuri, naamini wakulima watazalisha vizuri na naamini maendeleo yatakuwa makubwa, na hata yule aliyekadharau zao la korosho atavutika kulima korosho.
Tukumba sisi wakulima wa zao la korosho, moja ni wakati wa kupata pembejeo kama wenzangu walivyozungumza kwamba leo inaonekana mtu ambaye amepewa nafasi kuleta pembejeo ni Abasi peke yake, na bei anapandisha wakati wote, hata kama kuna serikali inatusaidia, lakini bado kwa mkulima haijamfikia bei ya kuweza kuzalisha kiasi cha kutosha kwa korosho kupitia pembejeo.
Kila kipindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima hao wanarejeshewa sehemu ya pesa ya pembejeo yao baada ya pembejeo kuto kupatikana. Lakini cha kushangaza, pesa wanayorejeshewa ni ile waliochangia, pesa waliochangiwa wao na serikali baada, maana inaonyesha kwamba ni nusu kwa nusu, lakini ile inayochangiwa na serikali hawarudishiwi tena wakulima. Kwa hiyo wanashangaje, inakuwaje sisi pembejeo yetu tuliochangia, kama nimechangia shilingi 15,000 narudishiwa 15,000, ile niliyochangiwa na serikali, kwa nini nisirejeshewe 30,000 nikatafuta sehemu nyingine kwa walanguzi wa pembejeo ambazo wanaendelea kuwa nazo?
Akizungumza na wakazi wa kata hiyo kwenye mkutano wa hadhara, mwenyekiti huyo wa bodi ya korosho amesema ili kumaliza tatizo la pembejeo ni lazima wakulima waorodheshwe pamoja na mikorosho yao.
Lazima wakulima tuwaorodheshe kwa majina na shamba lake limekwisha linajulikana na mikorosho mingapi. Hata kipanda mpya aende akaripoti nimepanda. Ndio maana tunataka kuangalia ili bwana shamba aandike kwamba huyu tulimwandikisha na mikorosho 200. Mwaka huu amepanda mikorosho mingine mipya. Tunajua baada ya miaka miwili anastahili tena, ili tumpe pembejeo kutokana na mikorosho alionayo, sizo alizouza. Tunajua wanakouza huko wengine wanaiba za wenzao. Hiyo tunaijua, tumekwisha kuigundua. Tunasema tuandikishe na tutaandikisha. Na kama ni mikorosho imekaa vizuri hivi na ramani ya shamba lako, tunataka hata ule mtindo wa kupewa hati ya kumiliki ardhi upewe.
Korosho ni moja mazao makuu ya biashara nchini ambayo huliingizia taifa pato. Hata hivyo, utafiti unaonyesha kuwa kiwango cha uzalishaji hakiwezi kuendelea kuongezeka kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wakulima wa zao la korosho nchini, huku mahitaji ya korosho duniani yakiongezeka. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.